Hello, sasa ni watu wangu wenye mmenifollow na mwenye labda atapata hii video. Acha niwaambie kitu. Let me make one thing clear. AIM Global is a scam. AIM Global is a scam in capital letters. So I was introduced to this business in 2021, but I 2021 niliwa decline. So the woman came back on 2022 akanidanganya sana mambo mingi na nilijipata nimejoin. Kwanza venye yeye anajua tu hii biashara ni ya ukora, hata angenidanganya ni join na pesa nyingi. So nimejoin na 3 accounts ya 39,000 na alikuwa ameniambia kuna 6K itaingia, of which hiyo pesa haikuingia. So nimekaa 5 hours imeisha, hakuna hiyo 6K yenye nimeambiwa. Nikamuuliza inakuaje, kwani imeendaje? Kaniambia relax, you have to add another account say that you make 6K. Na ujue mi hadi siku reason, nilijipata tu nimetuma hiyo pesa another 39, which sums to 78K. Haya, huyu dem nikiingia kwa hii biashara hakuniambia nini, kuna kitu inafanywa PMA, una buy products zao na kuna product wana emphasize you buy it ni lazima every month. So uniambie nimejoin na 78K, then I must buy these products every month, sintaenda hasara? Ukiwa mjinga hapa pesa zako zote zinaenda. Aya, the lady lured me that she was in Kenya and yet she was in Saudi Arabia. This woman, wallahi Sylvia ulinitenda, but I don't regret. I'm trying to save those who don't know. Those who are planning to join maybe tomorrow, next week, next month, or even next year. Beware. Be warned. AIM Global is a scam. Mi nimekuwa huko close to one year. Na walikuwa wananiambia ni lazima ni buy hizo products zao juu already nilikuwa nimeshapata wasee wenye walikuwa willing kujoin hiyo biashara. But nikaambiwa, "Nancy, you must buy those products." Hiyo miezi yenye huja buy products, hiyo ni kama nilifanya tu moja. That's on July last year. So you can count hizo miezi mpaka sahi. Ni buy kwanza hizo products zao na ujue moja ni 3800. So ni buy kwanza 2850, yeah, ni 2850, sorry. So failure to that hakuna. Alafu ujue it's either ukishaingia, it's either you join them and be a thug kama wao, ukuwe mwizi, or you lose your money. Na akikuintroduce anakubembeleza sana sana sana. Hata kuna mambo hata siwezi post hapa, siwezi leta mavideo zake juu mimi I have all her details kwanza akini join kwa biashara. But there is no need. I can share a picture in case atapia kwa inboxes zenyu. It's up to you if you want to join and upewe lesson, upigwe character kama mimi, ni wewe peke yako. So that's the woman, that's Sylvia. She's based in Saudi Arabia. Anakudanganya, anakuambia sijui ako Kenya, haizi kukuambia ukweli. So nimekuwa kwa hiyo biashara sasa close to one year, si nimewaambia? But sasa venye niliambiwa nilipe kwanza hizo zote, ni buy hizo product zote, ujue kwanza nitapeleka wapi? Juu hizo ni si dawa ati unaweza uza house to house ama unaweza supply kwa maduka kama Panadol nini, ama unaweza chukua kwa chemist ama mahosi ndogo ndogo. No, these are supplements, virutubisho tu ya mwili. Kupata customers, the chances ya kupata customers is very low, hakuna. So nikashindwa. Alafu hakunanga support once you join them. These meetings they held from 11 to 12 in the morning, from 6 to 7. I quit them juu there is nothing new. They discuss one thing, kitu moja tu, leo, kesho, nini, hakuna kitu mpya hapo. Wanawafunza tu venye mtaendelea kuwapora watu, kuwafunza watu ati ujoin. Nakwambia mtu wangu, ukiambiwa AIM Global ni scam, ni scam. To all my followers wenye huwa wanatamani kujoin hiyo biashara, I'm utterly sorry. I'm very very sorry. Kwanza mi nimewaste socials zangu kwa advertise sana. Unapata Insta yangu nimepost ya watu, Facebook yangu nimepost ya watu, TikTok yangu nimepost. Hata hizo kuna videos ziko hapo chini, but I'll delete them after this video. So mi chenye naweza waambia, ukiambiwa AIM Global is a scam, be aware hiyo kitu ni scam for sure. Mi nimeoshwa 78K na sisikii vibaya.
Juu I was fooled, yani nilikuwa mjinga and I was lured. Nasikia nilidanganywa ati there are seven ways of making money. Where? How? Hakuna. Ukiingia kwanza huyo dem ana change sana. Once they get your money, they get rid of you and they start looking for another person mwenye ataleta pesa zingine. We umesha kuisha, umeshapeana pesa zako, so wanataka mwingine mwenye ataleta pesa zake. So that's how AIM Global works. Hiyo kitu, yani ukijoin, usipopata mtu una lose. Sijui hata venye nita explain. Yani I run out of explanation juu nasikia vibaya sana. I'm quitting it. I know once they get this post, I won't access my website. What I delete. Nilikuwa na pesa ngapi hapo? Sijui niko na 10,000 ama 10 something kwa hiyo website. I still don't understand. Juu aliniambia huwezi transfer the money direct to your bank account. You have to be in Kenya, then you have to visit their offices, you have to open Stanbic Bank ama Ecobank. Mambo mingi tu, wako na mambo mingi yenye haieleweki, alafu siri zimefichwa. Mtu wangu usidanganywe, ati mtu ako Saudi anakupima akili anakuambia AIM Global is paying. Na yeye ako Saudi anateseka. How? Unaona mwingine mjinga hapo ameposti ati 10,000, anakuwa ameposti sijui 34,000 made in one week. How? Una make 34,000 na uko Saudi in a week? Tumieni akili, msioshwe kama sisi wenye tumeshaoshwa. Mi nimeoshwa na watu wengi. Kama kuna dem fulani pia tulijoin on the same week, but yeye ali give up. Mi nimekuwa tu kwa hii biashara nikifanya more research nikijua. I still don't understand why they are legalized in Kenya. Juu wako na maofisi Nairobi and Eldoret, but hiyo kitu ni ukora. I still don't understand why. Mbona wamekuwa legalized na ni ya ukora? Sijui hizo ma events au watu wanakuwa wamenunuliwa ama ni real, watu really, juu sijawahi attend. I still don't get it. So what I can say is that I'm very sorry for posting them on my socials and I delete their everything concerning AIM Global. Mi nimequit roho safi and I'm sure nime lose everything, nime lose ya 78K plus juu nilifanya pia 100. Then hiyo website, I won't access the website anymore. What I delete. But acha niwaambie, kaeni rada, AIM Global is a scam. The moment ukisha join hivi, hawana haja na wewe. They go on to look for another person mwenye ajui kitu. The moment tu umeshawapea pesa zako, they are done with you. Wamesha collect pesa, so wanatafuta mwingine. And hawa watu, they mostly focus on people wenye wako outside Kenya. Sana sana wenye wako Kenya, wenye wako outside Kenya, juu msee wa Kenya akisikia anasema hii pesa ni nyingi. Though wengine wana join but they later on cry. Watu wanalia sana. Mwingine anajoin na ana give up the next week. Juu anangojea ile promises alipewa, ile pesa aliambiwa ati ukiingia tu hivi inaingia kwa account. Masharti zao ni ngumu. Mambo mingi inakuwa imefichwa kwa AIM Global. You better listen. You better, hii acha nimwambie mtu alikuwa na plan kujoin AIM Global kesho, either kesho, next week, next month, ama alikuwa amepromise atajoin next year. This thing is a scam. It's a scam in capital letters. AIM Global is a scam. Mi nimenyosha mikono yangu juu. Acha tu nitoke roho safi. But ukipata hii message mtu wangu, don't ever. At least fanya online networking zingine, but not AIM Global. You can do bitcoins. Nunua bitcoins, fanya hizo. Sielewi mambo na bitcoins, but fanya hizo kama ina work. But don't try AIM Global. Those people are faking lives. Unaona mtu hata ana starve. Most of them are starving. They go far to look for sweets and car keys. I still don't get it, but that is it. AIM Global ni scam in capital letters. Be aware. Kaeni rada, msidanganywe. Unaona sisi wengine tumeshaoshwa. Niko na marafiki zangu waliquit after one month, after one week. But mi nimekaa sana nikifanya research ya mambo mingi na nimekuja kurealize it's a scam. It's a real scam. So ikikutouch, kindly share. Hao watu wenye wako Gulf sana sana ndio wako na shida. Wamama na wasichana mnadanganywa na mnaingia. I was among them mwenye nilidanganywa na nimekula pesa zangu. So kaeni rada. That's all I can say.